Samia anatarajiwa kuapishwa wakati wowote katika majengo ya bunge ambapo vikao vinaendelea kwa sasa. Kwingineko, mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani imewaamuru hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kangema Martin Kinyua Mutegi kufika mahakamani tarehe 30 mwezi wa Julai mwaka huu ili kujibu mashtaka yanayomkabili. Wito huo umetolewa kufuatia ombi la afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP baada ya hakimu Kinyua kukosa kufika mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, kati ya mwezi Julai tarehe 16 hadi 21 mwaka huu, akiwa katika mji wa Kangema, kaunti ya Murang'a, Kinyua alidai hongo ya shilingi 170,000 kutoka kwa Peter Njihia Njuguna kupitia kwa afisi ya mkuu wa uangalizi wa wahalifu wa Kandara Julius Irungu Njogu. Hata hivyo, mshtakiwa na mwenzake afisa mkuu wa uangalizi wa wahalifu wa mahakama ya Kangema Julius Irungu Njogu alikana mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana.
First accused, Julius, charged with 2 counts of receiving a bribe contrary to section 6(1), as read with sections 18(1) and 18(2) of the Anti-Bribery Act number 47 of 2016. He has pleaded not guilty to the charges and has applied to be released on reasonable bond or bail terms pending trial. The first accused shall be released upon executing a bond of 800,000 with one surety of a similar amount. In the alternative, he may be released upon depositing a cash bail of 400,000 Kenya shillings. Accordingly, summons shall issue requiring the second accused, that is Martin Kinyua Mutegi, requiring the second accused to appear before this court on 30th July 2026 at 9 a.m. for plea and or further directions. Further orders regarding his attendance and bond shall be made upon his appearance.
Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NC.